Historia imekamilika, klabu ya Young Africans inasema hivyo, ambako leo inafanyika jambo kubwa la kutazamwa kwa documentary ya klabu hiyo ambayo inaonyesha mafanikio waliyopata kwa msimu wa 2022-23, na tayari Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea full coverage ya tukio hilo kuanzia mapema hivi sasa mpaka ule muda wa tukio wa documentary hiyo itakavyokwenda kuonyeshwa. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series kali, lakini pia kama unataka kuzipata fika madukani kwao Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko. Lakini pia Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari, wanapatikana Kigoma mjini, fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC. Twende tukatazame namna ambavyo maandalizi kuelekea kushuhudia tukio zima hili la documentary litakwenda kufanyika, na niliyemfuata bana ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Uzuri nimekutana naye. Semaji, maandalizi yanaendelea huku moto, huku moto, huku moto.
Huku moto?
Uko vizuri lakini
Kabisa, tupo hapa kwenye maandalizi ya tukio la kihistoria kuja kuizindua documentary ya kwanza kubwa barani Afrika ya klabu ya mpira wa miguu Young Africans. Documentary hii inakwenda kuelezea mafanikio ya Yanga msimu wa 2022 2023. Ni jambo kubwa kabisa kwenye historia yetu na ni jambo kubwa pia kwenye mpira wetu. Haya unaona ni maandalizi yanaendelea hapa kwa ajili ya set na nini. Vitu hivi kwa Yanga tu, huwezi kukuta sehemu nyingine.
Karatasi hizi bado hizi hazijakamilika.
Njoo huku. Njoo huku, njoo huku, njoo kuonyeshe vitu.
Tuingie ndani bana, semaji anatupeleka ndani.
Hapa ndio Century Cinema hapa eh? Dar Free Market. Ukipanda tu hapa unakuta hapo unapokelewa vizuri na watu, alafu unaingia ndani. Hapa usiku patakuwa pana cocktail hapa. Unajua maana ya cocktail wewe?
Watu wale naelewa.
Vinywaji kidogo na nini hapa. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu pia nafanya fanya interview kule. Ndio eneo la cinema hili. Unaona hapa eh? Unaona pale kuna Equalizer 3, kuna mamuvi makubwa kubwa yale from gamer to racer, umeona hiyo?
Imeandaliwa rasmi, yamewekwa
Umeona? Haya ni mamuvi makubwa makubwa ambayo yanaonyeshwa hapa. Na leo Young Africans pia tumekuja hapa. Na hakutambua ukubwa wa tukio hili. Hapa Century Cinema ya hii Dar Free Market kuna kumbi hizi tatu. Moja ni hii hapa hii, ya pili ile pale, ya tatu ile pale. Zote hizi zikifika saa 2 kamili usiku leo, hakuna sijui Wakanda, hakuna chochote kitachoonekana hapa leo zaidi ya documentary peke yake itaonyeshwa hapa kwa mara ya kwanza.
documentary.
Ndio ujue hii sio kitu cha mchongo mchongo, ni kitu kikubwa chenye thamani yake. Njoo sasa Albert nikuonyeshe. Ukisikia ukumbi ni ukumbi.
Tuingie ndani bana, namba 1.
Maana mtu hapa anaonyesha cinema, mtu anajua kama banda la ujugu. Njoo uone cinema inavyotakiwa iwe. Kumbi ziko tatu.
Tunaingia ndani sasa, wana michezo tuka
Huko kuna maandalizi yake yanaandaliwa. Njoo.
bana giza hapa tunapita hapa.
Njoo.
Uzuri Mpenja TV tumekamilika, tunakwenda kushuhudia eneo sasa ambalo ndio litakwenda kutazamwa kwa ile documentary ya klabu ya Young Africans na sindikizwa na
Huu ni ukumbi wetu mmoja. Hapo washa test sauti, kila kitu ziko sawa, ambazo baadaye hapa tutakuja kufanyia jambo letu hapa.
Kubwa.
Hello, hello, hello. Sikia vitu hivyo? Sasa hii ni upande wa sound system. Tumesha useti hapa, na hii kwa watu ambao hawaelewi, hii ni kwa ajili ya tukio la ndani. Tuna kumbi tatu, lakini huu ukumbi wenyewe tayari una sound speaker zake umeona, kwa ajili ya TV documentary. Sasa ukisikia watu wanafanya kitu cinema, shehe, sio banda la ujugu. Unaona hii screen hili? Umeona lote hili? Umeona home screen huu? Umeona huu? Umeona home screen? Kule mpaka huku. Na usiumize kichwa. Hapa hamna nchi 80, maana unaweza kupiga kichwa. Hii nchi ngapi? Hapa hamna nchi 80 hapa.
Ni full.
Umeona dude lote hili? Yanga tutaonekana. Sasa huu ni ukumbi mmoja katika kumbi tatu ambazo leo jambo letu litaonekana. Njoo kwa Albert Mringo, twende.
Na katika kumbi hizi semaji, kuna namna labda mmepanga kwa makundi kwamba huku watakaa watu fulani.
Kwanza kitu cha kuelewa, Yanga haina makundi. Yanga ni familia. Ndio maana timu ya wananchi. Kwa hiyo ukishakuwa Yanga hakuna classes. Umeelewa eh?
Wote wananchi.
Hakuna classes. Ziko timu ambazo kwenye matukio mwenyekiti wa timu anakaa VIP A, Mwijaku anakaa VVIP. Huku ambayo hakuna huku. Huku ni familia eh?
Unasema mwenyekiti anakaa?
Mwenyekiti wa timu kakaa VIP A, Mwijaku Densa wa Alikiba amekaa VVIP.
Hiyo uliona, hiyo uliona.
Mambo haya, hizo classes Yanga hakuna.
Hiyo uliona.
Huku tumenyoosha mambo. Kwa hiyo watu wanaalikwa wote, niambie kitu master. Tumenyoosha. Zile ni baruti kaka. Sasa huu ni ukumbi mwingine.
Namba 3.
Njoo Albert, huu ni ukumbi mwingine ambao watakuja.
Kwa ajili ya kwenda kutazama pia Peter Albert.
Pita ndugu yangu Albert, ujionee vitu. Aha.
Bana, mimi mwenyewe nashangaa
Unashangaa, huja kufika wewe cinema eh?
kwa mara ya kwanza.
Watu wanaangalia vitu vizito huku. Mambo kama haya ndugu yangu. Ukisikia cinema mambo kama haya vitu vizito. Bwana pale fanya usafi kidogo anaye kote tunajaa wananchi huku leo.
Kwa kote wananchi mnajaa.
Kwa hiyo sisi tumepata kumbi tatu ambazo wanaingia watu zaidi ya 650 hapa, na tutawagawa sasa kwamba kundi hili linakaa huku, hili huku, lakini sio wa classes. Tunawachanganya watu. Yaani mwanachama wa Yanga ambaye ni mkulima anatakiwa apate mileage sawa ya kukaa pia na mwanachama wa Yanga ambaye ni msanii. Kwa hiyo vitu wetu wa matawi ambao mwingine banakuta ni fundi nini, fundi leo anakuja kwenye timu yake inamkutanisha na masuperstar ambao wanashangilia naye timu moja.
Si mmoja.
Kwa hiyo mnakutana mndaye mnajadili sasa kuhusu chama lenu, mnaangalia documentary. Umeona huo TV mwingine?
Kama wakule vile vile.
Umeona? Umeona? Sasa huu ni mkubwa zaidi huu. Huu unaweza kufika nchi 4000 huu. Una dua?
Huu tofauti na ule.
Huu ni mkubwa zaidi huu. Sound system imewekwa sawa hapa. Umeona eneo zuri kabisa? Jamani, mkisikia kitu kinazinduliwa cinema ndio mambo kama haya. Sio ukasikia Yanga anazindua kitu ukumbini ukajua ni Ujugu Arena. Ni kitu chenye quality standard kubwa kama hii, penye ubora. Watu watakuja hapa kutazama documentary ya Young Africans. Niambie.
Mbona umeng'ang'ania Ujugu Arena?
Nafikiri ndio watu walichokuwa wanaelewa hicho tukiwaambia tunaenda kuzindua documentary. Watu wakafikiri Yanga anapeleka flash kwenye banda la video, yeye huko watu waangalie. Hapana. Ili sinema yako ionyeshwe kwenye jengo la sinema, ni lazima iwe imekidhi ubora na vigezo vya kimataifa. Hapa watu wanamwangalia hapa kina Denzel Washington wanaonekana hapa. Watu wanalipa fedha nyingi kuja kuona masinema makubwa makubwa hapa, si ndio?
Nyingi kuja kuangalia movie.
Kwa hiyo leo wananchi wanakuja kuingia hapa na sisi tumepata hapa, sio kupendelewa ndugu yangu, ni quality. Yani tuileta hapa wenyewe akasema yes, hii ni standard tunayoitaka ya viwango vya sinema kuja kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema.
Umejenga.
Hii ni class kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wananchi, mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wamealikwa, tujitokeze leo, tuje tumependeza vizuri. Yaani kimsingi leo vunja kabati. Vunja kabati, vaa pendeza wake.
Uje wake.
Leo ni kama sherehe yetu, vaa pendeza njoo. Na mimi kwa sababu nimegundua ni role model kwamba kile anachokifanya kuna vijana wanachukua. Na mimi leo nawaambia vijana wakae na pen na karatasi. Nitakwenda kupiga vitu fulani hivi.
Yaani kwamba semaji wewe ukifanya kitu wengine
Nimegundua tu kidogo wana note.
wananoti.
Kwa sasa leo nataka niwape kidogo kitu kingine.
Turudishe hivyo ambavyo vimekopiwa hivi.
Nipige kitu kingine kipya hivi. Watu waone kumbe kodi hii nikivaa naweza nikapendeza. Napiga kidogo kitu leo. Vijana kidogo wapate kuhamasika.
Hapo ambako ulikopiwa ndio tunataka tujue. Vijana ambako walikopi.
Vijana wengi tu, vijana wengi tu, vijana wengi. Vijana wengi. Kwa nataka niwaendeleze kwamba waone kwamba role model anavaaje. Role model anatembeaje. Role model anapanda nini. Watu wajifunze vitu vyote hivi. Wajifunza vitu vyote hivi sasa watakuja usiku na pen na karatasi. Na uzuri tukio hili itakuwa liko live pia Azam TV mwanzoni pale, watakuwa wanafuatilia wanaandika patata. Okay. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Wajifunze vitu vingi watu, ndio jambo zuri hilo.
Hapo unazungumzia ngamia sasa.
Hapana. Nazungumzia vijana wote ambao wananitazama kama role model wao, waendelee kukopi na leo watakopi tena usiku hapa.
Ngamia hahusiki.
Sijui mwanangamia alikuwa wapi?
Sasa tunaone alipanda kule, imepanda huku.
Hamna, hamna, hamna.
Hujaona semaje?
Nchi hii ngamia amepandwa mara moja tu. Mempanda mimi Uarabuni. Ngamia anapandwa sehemu zake shaka. Anapandwa ngamia na kanzu. Kula kanzu na kibarakashia safi unakaa juu ya ngamia. Umeelewa bwana? Chama cha wavaa suti nakwambia hawajakaja kukutana tu. Wakikutana chama cha wavaa suti kazi ipo. Suti unamtia kwenye ngamia kweli? Na maana jana kila mtu papa papa suruali zinafunguka kumbe ngamia. Halo.
Msanii Diamond atakuwa hapa.
Wote watu wa Yanga wote mashuhuri unaowajua watakuwepo hapa. Wote. Diamond Platnumz atakuwepo hapa. Harmonize ametoa kidogo udhuru, ana show anakwenda, lakini Wema Sepetu atakuwepo hapa, kina Irene Uwoya watakuwepo hapa, kina Wolper, kina Batuli, kina Yusuf Mlela, kina Kipunje, kina Steve Nyerere, watu wote mashuhuri wako hapa.
Watakuwa.
Lakini pia viongozi wetu wa matawi wote wa Young Africans wako hapa. Lengo kubwa ni kuionyesha thamani ya klabu yetu kwenye uzinduzi wa documentary ya klabu yetu.
Documentary. Diamond kuna mipango anaiweka sawa, pengine aje kutoa nyimbo ya klabu ya Young Africans.
Yes, Diamond akitoa nyimbo ni hit song. Kwa hiyo sisi hatutaki kumlazimisha, tunajua anatuandalia hit song. Hatutaki kuandaa sisi nyimbo ya watu kula daku. Nataka tuandae hit song. Hit song, wewe maana hit song wewe. Ndio Diamond akiandaa kitu ujue ni hit song. Kwa hiyo tumempa muda. Najua tu ipo siku atugea hivi. Wana Yanga sherehekeeni. Kwa hiyo tunakuja kama hivi, tunakuja shughuli kama haya, DJ ana play tu pale.
Ya Diamond.
Ana play pale. Lakini sisi Yanga, nyimbo za Yanga, unajua hii club unaweza kuimbia mafanikio na watu wakakuelewa. Ndio maana hata mwanamuziki kama Saa J anaweza kwenda studio akarekodi nyimbo yake akaingia kwenye trend. Kwa sababu utasema makombe, utazungumzia medali, utazungumzia nini. Sasa wewe unapoa kazi timu haina kombe hata moja. Kwa hiyo nyimbo yako lazima iwe na madufu mengi. Din, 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 din. Zungumzia vitu, zungumzia vitu. Kwa mfano Mario alizungumzia wachezaji. Mpaka leo ile quality ya players na ile nyimbo inaendana.
Haijachuja.
Hawezi kuchuja. Unaelewa? Sio nani nani nini? Haya Mario sio Mayele nini Omson. Oh, yaani inaingia ile kitu ile unakuta kwenye nyimbo sababu ina vitu vya kuimbia, ina content. Club hii
Hapo kwenye kuimba semaji ndo kidogo umeachwa hapo.
asijaachwa, sijataka tu, siwezi kuvamia kila fani.
Hebu imba. Hii kidogo kidogo.
Ni nyimbo gani pesa ile huyo huyo au ya Mario?
Ya ile ya Mario, ya Mario.
Sasa mimi nitakuimbia nyimbo ya Bella. Unajua mimi nimekaa na vitu vingi.
Imba semaji, lete vitu.
Sasa hivi kivumbi na jasho, hujasikia leo ni leo unataka kubishana sasa na hujasikiliza ya Bella.
Aya.
Na Bella pale kivumbi na jasho. Wasanii wote watakuwepo hapa ndugu yangu, watakuja kukutana na wanachama, patapigwa picha hapa na watakuja kuangalia documentary leo ikizinduliwa.
Ikizinduliwa. Semaji tupate kiti bana kwanza.
Tukae sasa kwenye cinema.
Tuzungumze mengi. Naweza nikakosa mwaliko, kadi ya mwaliko nikakosa.
Kwenye cinema hii ni sehemu ya popcorn.
Hapa.
Usije ukatia simu yako hapa. Ehe, hapo unatia popcorn kidogo. Alafu unakula vitu.
Kwa huko umekaa? Kwa unakaaje?
Ehe, sio uje. Ndio tofauti mambo ya ujuu hapa hapo umetia msimu utapigia watu kelele.
Unakaa namna hii.
Simu unaweka silence, unaweka hapa, popcorn yako hapa, unakunja nne namna hii. Tulia, unakula vitu pale. Unamuona kidogo Mayele pale anakuwa anakimbiza kimbiza kimbiza watu. Acha kidogo unamuona Msaliti hapo tukimbia, unaangalia kidogo unamuona nani pale kidogo. Acha kidogo unamuona Bernard Morrison akipanda mpira.
Hivi msaliti pia, msaliti ambaye ni
Yaani unaona vitu. Yumo, hatujaacha mtu. Kila kilichotokea msimu uliopita kimo kwenye documentary. Kila kilichotokea last season kimo.
aliyekimbia kwa maana ya Feisal kwenye document
Yumo. Yumo. Lazima Watanzania wajue alikimbia, alitokea mlango upi.
kwamba
Tulimrekodi. Chukua mabegi yake tunakimbia, tulimrekodi.
wakati anaondoka
Watu wajue alikimbia geti lipi, aliondoka na bodaboda namba ipi. Tumemrekodi vyote vile. Watu wataona leo hapa. Hakuna tulichoacha Latifa. Tumerekodi kila kitu. Kwa hiyo documentary ya leo, maana nimewambia ni furaha kweli kweli, kwa sababu watu wanakwenda kuona taarifa nyingi za klabu yao. Unajua msimu wa mafanikio haikuwa tu rahisi watu kupata mafanikio. Kuna kupanda, kuna kushuka. Sisi tunakiri bwana mdogo kipindi kile anaondoka alikuwa ndio miongoni mwa wachezaji wetu tegemeo kwenye timu.
mliumia sana,
Ndio ulimsikia pale kidogo teaser ile nani ile anasema, Mayele anasema pale kwenye trailer kwamba Nabi alichanganyikiwa. Kwa taarifa sasa mtakuja kuona Nabi yani alivyoambiwa na Fei sasa anaondoka.
anaondoka.
Mambo alivyokuwa Avic Town. Mtakuja kusikia hiyo taarifa.
Leo tutaona hapa
Kila kitu mtakuja kuona leo. Ndio ujue hii klabu shaka imepiga hatua kubwa sana ndugu yangu. Tuko mbali mno.
kila kitu kinachofanyika ni historia, kinarekodiwa.
Yaani tuko mbali mno, tuko mbali mno Yanga. Mbali mno. Wazungu wanasema too far.
Tutarajia pia kuona wakati semaji linatambulishwa
Mimi sasa si msimu huu nimo.
Kwa documentary
Allah, ndugu ya mwandazi ajipunje. Yaani ndio documentary yote mimi nisiwemo picha yangu. Ah, nimo humo. Nimo.
mwanzoni mwanzoni pale.
Yaani nimo kabisa, jezi changu fulani hivi nimo. Onekana pale. Amenitoa engineer ameja kunitoa Azam pale ameleta nimo. Vitu vingi, vitu vingi hatujaacha kitu.
Mna balaa.
Na tumemchukua pia na bosi wako Mpenja.
Yumo.
Yumo pia. Mpenja kuna yumo. Make kuna mechi Mpenja anatangaza, mechi inaendana na ubora wa utangazaji wake. Ziko mechi hapo utaziona na documentary Mpenja katika piki yake, Baraka Alison Mpenja. Predator Fiston Kalala Mayele, wake Stefan Aziz Ki Mwamba wa Gadugu. Yaani unaona kabisa flowing of football Young Africans inakwenda sasa, umeelewa? Mpenja kuna mechi anatangaza yeye anakuwa bora kuliko mechi. Fuatilia Baraka Mpenja, kuna mechi inamsaidia ukubwa wake, Mpenja anakuwa bora kuliko kuna mechi. Alafu kuna mechi nyingine Mpenja anakuwa bora kuliko mechi. Yaani Mpenja anajaribu kunogesha lakini wapi?
Inagoma.
Pasi tatu mpira umepokonywa.
Mtu akituliza kama mguu una shimo, pasi imepotea. Mpenja anabaki hey, hey. Haya tena wanaanza tena sasa akapata shida sana Mpenja.
Hiyo mechi gani ambayo Baraka alizidi ubora?
Mechi ya hivi karibuni Mpenja kawa bora kuliko, yani Mpenja ikabidi sasa aanze kutengeneza vitu kwenye mechi vivutie. Basi mara si Ottoman tu nini? Sasa anatangaza. Sikia sasa pira Ottoman, mara pasi imepotea. Mpenja anameza mate, anambia Injo endelea, anachukua maji. Halo, Baraka pole ndugu yangu, kapitia mengi nyie.
Unazidisha chumvi.
Fuatilia. Baraka ikafika hatua sasa kipa anapigana na beki, inabidi Baraka asifie sasa. Sababu mbele mpira za uendi. Kwa Baraka pa nyuma. Chakishia pira hilo pira Ottoman, basi ikivuka tu kwenye midfield ameshapotea. Injo endelea, endelea, Injo endelea. Umechukua Zambia na tena. Na wale ile timu ile ingempata mtu kama Max Nzengeli mmoja tu. Shughuli ilikuwa jana imekuwa nzito ile. Ingepata Max Nzengeli mmoja tu papa ingekaa pale.
Mmoja.
Mmoja. Kwa sababu unajua Max Nzengeli ni sana watu wanne. Sasa hivi sisi kwenye timu yetu tukianza 11. Max akipangwa jumla tupo 15. Kwa sababu Max ni mtu anacheza namba 10, namba 7, namba 11, namba 8.
Yaani hamui 11 tena kama vile ambavyo
Sio 11. Max yuko kwenye timu tumeshakuwa 15. Kwa sababu kuna watu wengine wanne Max anawaongeza. Anaweza kuja kuungana na Khalid Aucho kwenye midfield, anaweza kuungana na Skudu kwenye winga, anaweza kuja kuungana na Pacome kwenye namba 10 au Azizi au Faridi, yote pale kuungana naye. Anaweza kuungana kule winga nyingine na mtu kama nani Morocco akaungana naye. Kwa hiyo Max peke yake anaongeza watu wanne kwenye pitch, kwa hiyo na 15. Tukifika Tanga mtakuja kuamini. Kuna siku mechi itasimama refa hesabu watu kwa sababu ya Max. Tunaonekana tumezidi.
Tusubiri tuone.
Msubirini mtu tuhesabiane. Mbona Yanga mpira muda wote hakuna wao? Refa anakuwa na hesabu. Max Nzengeli, mtu hatari kweli kweli.
Hapo hapo semaje, wakati tunaendelea kuzungumza, timu sasa hivi tayari imefika Tanga au iko wapi?
Timu inaondoka leo saa 6 mchana. Timu yote inaondoka inaelekea basi tayari ishaanza safari hiyo timu.
Saa 6 sasa hivi, saa 7 hii.
Inaelekea Tanga na tumechukua kikosi chote kuelekea Tanga. Kikosi chote kwa sababu tuna weekend ya ngao ikimalizika, weekend inayofuatia ni mechi yetu ya Champions League dhidi ya Asas. Kwa mwalimu anataka kuchukua timu yote akaendelee kuitrain ili twende kwenye mechi ya kimataifa tukiwa fit. Na ukumbuke Yanga ndio timu pekee sasa hivi Tanzania yenye vikosi viwili. Umeelewa? Unaweza ukacheza kipindi cha kwanza, cheza kipindi cha pili timu nyingine na mambo yakawa vizuri. Kwa mwalimu anataka timu zote mbili atembee nazo. Zote mbili. Ili siku kitokea mechi na Asas tuamue tumpange nani, tunaamua sisi kwa sababu ya quality ambayo tuko nayo. Kwa hiyo timu inaenda Tanga na kitakwenda kuumana pale Tanga.
Na nilifanya mahojiano na Zakaria Thabit Chumwe kuhusu ile kauli ya Last Born kukimbia sana.
Chuma.
Akasema kwamba amelike ataenda kujibu Tanga.
Sio yeye tu. Sio yeye tu. Wengi wanasema wanatusubiri Tanga. Lakini tuambie watu wadogo. Mkubwa hatishiwi nyao. Mkubwa hatishiwi Instagram. Tutakutana Tanga.
Uwanjani.
Watu wadogo wajue Yanga itishiwi za zaka za kazi, Yanga isitishiwi na zaka za kazi. Tutakutana Tanga. Yanga ni kubwa mno ndugu yangu Latifa. Yanga ni kubwa.
Lakini Azam imesajili sema, kwa sababu mimi nikiangalia
Wewe mwenyewe umesajili, una line wewe? Tukio umesajili kitu gani? Tukifika Tanga tutaona nani kasajili. Usio na wasiwasi. Ndio maana naambia Babu Zaka, mimi nilijua atakanusha kwamba haukimbia.
usajili wao hauwatishi.
Kumbe kasema Kalaiki atajibu Tanga. Hivyo kwenye finali ile alimwambia Mayele takujibu Tanga. Kakimbia tena.
Ile yako kama
Ile Mayele hapo mwenye mnakamia. Hivi hivi akaanza kujitapa, oh, mtakuja Tanga mtaona tunavyokamia. Kiko wapi? Kiko wapi? Hii tena akasema tukutane Tanga na sio yeye. Tumeona mitandaoni kila mtu tukutane Tanga, tukutane Tanga. Yanga tushaingia Tanga sasa. Mbungi itapigwa pale Mkwakwani. Aliyesajili laini, aliyesajili wachezaji ataonekana pale.
Na Singida Simba nani aje?
Sisi mechi ya Azam na Yanga ndio fainali. Kwa watu wanaojua mpira, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga, pale ndio bingwa anatoka. Atakayeshinda hapo ndio bingwa wa ngao ya jamii. 100% halina ubishani. Huyo ndio bingwa wa ngao ya jamii. Singida tumemuona mechi yake na AS Vita.
Yesu.
Roho mkononi. Roho mkononi. Madunduka tumewaona. Wameshinda lakini ndita zimekunjwa kwelikweli. Roho mkononi. Roho mkononi.
Kono.
Tukifika Tanga, sababu muda wa kujirekebisha hapa ni mdogo mno. Maana hapo kuna muda wa safari tu. Kwa Kwa mimi ukiniambia nani bingwa wa ngao ya jamii, ni atakayeshinda mechi ya Yanga na Azam. 100% yule mtu atakwenda kuchukua champion.
Kwa huko mbele awe Simba awe Singida, kanyaga twende.
Nasemaje? Mechi ngumu ni ya nusu fainali ya Azam. Watoto wanaojua football ili jambo hawezi kulipinga. Unless wewe unacheza mchezo mwingine. Unabakishe baba huko unaweza ukaja kubishana. Lakini kama unajua football, una understand vizuri football, fainali ni ya mechi ya Azam na Yanga. Atakayeshinda hapo anakwenda kukabidhiwa kombe Jumapili. Hao wawili ndio wanakwenda. Ikiwa ni sisi watachukua champion Jumapili. Ikiwa ni Azam wamepata bahati ya kutufunga, watachukua ubingwa wao Jumapili. Hakuna. Kwa zile timu mbili pale, roho mkononi ndugu yangu.
Watampata.
Roho mkononi. Jana nimeona kuna mchezaji mmoja kajitusha mpira kama ndoo ya maji hivi. T. Kweli ndio mfunga Yanga. Kachukua mpira, Mage Selena Skudu kasifiwa, akapata wivu tena yule kijana, wivu kamuingia. Na mimi naweza. Achukua mpira kauchoka ndoo ya maji kautia kichwani T. Haya uweke huo mpira shingo kama hii ngumu kweli kweli kama kwa nini natoa zile nyororo zile. Kafungwa hapo ule mpira umekaa hapa. Sekunde upo kwa DJ. Mpira huo kwa DJ. Mzee Skudu tulikuwa naye kambini Avic, alicheka mno. What is this? Anauliza what is this? Tukaambia huyo ni Skudu aliyeagizwa mtandaoni. Ujue mtandaoni unaweza ukaagiza taulo ukaletewa leso. Ndio ule jamaa aliagiza Skudu wakaletewa
Labda lengo lake ilikuwa ni udondoke.
unaondoke ndo kwa DJ. Maana ule mpira kwanza kujua mwanamke anabaga maji. Ushajidusha ndoo kubwa ile ndoo kubwa ya maji ukajitwisha. Mpaka inafika hapa kwanza mwili unauma, unaitia taa kwa ule bwana avoyeka hapa ile. Sasa akaomba hela bilo yangu. Shingo kama itakatika hivi. Bana ule mpira huko kwa DJ. Bana mpira wako huku. Sitaki tena. Kwa sababu alikuwa anataka kufanya nini kasi sielewi. Anataka kufanya nini? Yaani kwa sielewi. Yule mpira kuchwa kama ndoo. Maana wenzake zile kwa teknisha kidogo dadana ndio unakuja juu unaweka hapo unafanya hivi. Sasa yeye kuchwa kama ndoo ndo nini mambo?
Moja kwa moja.
Kajitwisha. Mimi nakwambia yule mfuatilie sio nayo jamaa, mfuatilieni. Sasa hizi unaenda kwa ogo hapa. Tembea na ogo. Nyie picha za Tanga fuatilieni kwenye safari yao. Kuna mtu kwa ogo hapa, unajua ndio ule wa kujitwisha mpira yule. Kama ndoo.
Kwa Skudu alicheka sana.
Kazi Skudu kacheka sana. What is this? Tukaambia huyo ni Skudu wa mtandaoni, aliagizwa huyo. Watu walijua wapata taulo kumbe wamepata leso.
Msemaji wanasema mmemzuia Jonas Mkude.
Kwanza achana na hizo stories. Sisi hatuwezi kujadili mambo yasiyoeleweka, mazingaombwe kibao, utapeli mwingi, hatuwezi kujadili mambo hayo. Sisi tuna focus hapa na madude makubwa.
Lakini hamkumzuia.
Hawa wanatafuta kuzungumza na sisi. Ndio maana wanajiweka na sisi sawa. Yaani kila wakijadili jambo lao wanajiweka na sisi. Ndio maana hawawezi kufanya jambo lao bila sisi kututaja. Wafuatilie utaona. Yaani lazima watafute chokochoko watuingize. Hilo tuliache.
Mliacha.
Ile la kujitwisha mpira kama ndoo. Hapana, ili waandishi lipigeni kelele. Atakuja kuvunjika mtu siku. Waambieni ukweli, Skudu ni mmoja tu. Mtoto Makudubela. Waambieni watu wajue. Waambieni bana, mtoto Makudubela ndio anaweza hivi vitu na ndio waziri wa raha. Nyie wengine bakieni mko waziri, afu kuna wengine kuna makatibu tarafa huku mnafika mpaka level madiwani huku, sijui wajumbe wa nyumba kumi. Mtakutana tu vyeo vyenu. Wewe unaingia hata kwenye waziri pa. Football gani hiyo? Football unapewa na mpira unadaka na mkono unaweka juu. Football hiyo. Tafuteni yule. Nakwambia leo anaogo yule. Ika mpira. Siala. Skudu master. Yanga raha sana ndugu yangu.
Alichokizungumza pia King Kiba, Alikiba amesema kwamba huku alikuwa hapati yale mapenzi ambayo alikuwa anahitaji, ndio maana ameenda upande wa pili.
Alizungumza nini? Okay, kwa nataka mapenzi. Okay, sawa. Tampatia. Tampatia. Si anataka mapenzi kasema au mnukuu vibaya?
Yaani kwamba nyinyi mlikuwa hamumjali, hamumthamini, alichokuwa anataka mumjali ndio aendelee kubaki.
Hamna. Sisi Yanga wote tunajua King Kiba kafata maokoto. Yanga tunajua kabisa. Hivi msanii gani mwingine angeenda kuperform? Hebu pale mtoe Kiba. Haya, mwache yule mtu wa kujinyonga. Ndio angekabidhiwa tamasha yule. Hajulikani anaimba nini, ndio angepewa tamasha aliende. Sisi tunajua sisi ni ungwana, ndio maana hii timu ya wananchi ndugu yangu. Wewe unaelewa wewe. Hivi ukiondoa wasanii wetu wote hao, nani angeenda kuperform pale? Oh mamu, ndio huyo. Tukamwambia King kaokote.
Kumbe yale ni maagizo.
Maokoto yale. King kaenda kuokota. Na muda mrefu tutamsikia amerudi nyumbani. Kaenda kufanya kazi yake. Kishafanya kazi yake, Kibunda kimeingia, atarudi kuendelea majukumu yake mengine. Huwezi kumbadilisha Kiba wanakuwa kolo. Haiwezekani. Haiwezekani Kiba akawa kolo. Na sisi unaona Yanga tumepanic. Hamna, tunajua ni kijana wetu kafuata kazi tu pale kupata riziki. Na tumejua tumewasaidia bila King pale angeimba nani, mtajie mmoja. Dira ya Dunia. Bwana.
Kwa hiyo mmewasaidia kwa muda.
Maana Dira, unafuatilia dira tangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Mkapa ni Dira ya Dunia. Watu kujitafuta tu wamfikie King Bugatti. Wamejitafuta wapi? Yaani kila wakijitafuta wakamkatia mna tiketi ya ndege aje wapi? Kafanya dakika 30 koi la kumpasuka huyu kakimbia. Na pale kafanya rieso pale. Kaka yangu Salim Kikeke. Kazi nyingine sio kazi, watakuja wakuue watu. Wewe unaipenda hiyo timu yako, lakini kazi nyingine wasikuingize mkenge ndugu yangu. Tukiripoti tu Benjamin ya Mkapa ni matangazo moja kwa moja ya Simba. Bana wewe. Halo. Jana tena pia King Bugatti akaangalia akacheka. Akasema what is this? Akaambiwa hata wewe kama wewe, oh Bugatti mtandaoni huyo. Akaagizwa Bugatti.
Kwa hiyo wanaagiza mitandao.
Wamegoogle tunamtaka MC kama Bugatti.
Ndio kinachoko.
Wameletewa yule. Kapiga nusu saa tu kakaangu Salim Kikeke, koli kaanza kumuuma. Ahmed naomba maji, kachukua maji, hajarudi tena. There is only one King Bugatti akisimamaga pale. Shughuli inakuwa shughuli kweli. Sisi tunaye pale Dakota de la Vida, mapafu ya mbwa. Masaa 18 anaweza akaongea tu pale Dakota de la Vida. Tunaye Zembwela pale, tunaye Kitenge. Fa mchezo nini?
Na kuhusu ile namba 6 nilimsikia msemaji anatamba anasema kwamba hii ndio ile namba 6 yao.
Ndio nilikwambia hawa watu wanajaribu kujiingiza na sisi wapate trending. Nyie hamjagundua. Yaani wale kila jambo wanalotaka kulifanya wao lazima waihusishe Yanga ndio wao watembee. Yaani nyie siku sisi tuwe hatuna shughuli yoyote, tuwe tumetulia. Na wao watulie. Alafu wao wafanye jambo lao, mtakuja kuniambia. Yaani sisi tumetulia tu, lakini wao yani hawawezi kwenda mpaka watajitaji Yanga. Ndio maana wao kwa tamasha lao sisi tumetaja kuanzia mwanzo wanaingia kwenye utambulishaji tumetajwa. Hotuba pia ya Mheshimiwa Rais tumo, yaani hatujakimbilika jana. Na alivyokuwa majeuri ama makolo. Kwa hiyo tulipiga makofi. Pale mama anasema nimeenda na timu Malawi, timu yangu imefanya vizuri kule, wakajifahamu wamejikausha. Hii timu imefika finali, sisi mkajifunze, wamejikausha. Hana adabu ama makolo ujue. Pale sasa kwenye TV, mama, mama, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mtu wa viwango kabisa. Kwanza uliona kodi yake ya mavazi, mama katokelezea hivi. Mama katokelezea na kodi moja fulani matata sana hivi. Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua eh? Mama anajua kuwa na vipofu kidogo. Kapiga kodi yake moja safi kabisa hivi.
Ile pozi pia.
Eh?
Pozi ile.
Sisi ndio mama anakuambia kuna vipofu kidogo. Hivi hivi kipi kilitrend kwenye ile tukio? Si ile pose la mama lile. Mama anajua kidogo. Kwa hiyo kwenye ile pose ile kuna ukijani kidogo pale. Yaani sisi kila mara tulikuwemo. Yaani kila mara tuliingia Dar es Salaam Young Africans.
Mnabala.
Mama akawaambia, mwenzenu kafika finali, mjifunze. Kuna mtu mmoja nyuma kwenye ile clip akaji kuna koto. Shangilia, piga makofi. Tumeenda na timu Malawi kule, haijafungwa. Safi kabisa.
Sasa semaji, tumalize na hili la mwisho kuhusu documentary. Tusubiri muda wenyewe ufike. Mimi nina hamu pia ya kuiona.
Umealikwa au una hamu tu? Hamu yako unaweza isikamilike kama hujaalikwa.
Mimi mwaliko sipati semaji.
Sasa ndo shida ndo hiyo sasa. Ishi na watu vizuri. Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam ishi na watu vizuri. Latifa, vipi bwana? Nataka utusimamishe tena? Albert Mlingo vipi? Haya, funga.
Wewe tumalize au umemaliza kuhusu documentary?
Mimi nishamaliza. Kuna kitu nimekiona jana baba. Ah!
Nani huyo?
Halo.
Nani huyo semaji?
Max Nzengeli atakuja kuua watu, mimi nakwambia.
Alikuwa anafanyaje? Hebu.
Wachezaji hao wanafanya hivi hapa. Piga pasi mwili wote unaenda. Ngoja kukutana na Max na Skudu. Maana wewe kuna clip Yanga mliiona kule Avic. Ni hivi tu kama PlayStation. Kutana na wachezaji ambao wananyata.
Alafu kauli ya kusema kwamba Yanga kule Avic Town mnacheza sana amapiano kuliko mazoezi.
Wataona Tanga. Wataona Tanga. Unajua uzuri sisi Yanga, watu wametutazama mechi na Kaizer, wametuangalia Yanga. Kidogo kaingia. Mimi ninachowapendea, mimi wallahi niwaambie ukweli, kati ya kitu mimi nawakubali mashabiki wa Simba sio wanafiki. Sio wanafiki kabisa. Ile mechi na Kaizer waliangalia wakati ya kitu rohoni. Jana wameangalia, sasa hivi wameshindwa kuvumilia. Yaani Hatuna timu. Kocha anadanganya hiki, afanye hiki. Yaani hawataki kwa sababu wanajua kinachokuja.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.